Chimbo la Hip Hop.
Maendeleo, watu kwenye amani wanacheka. Nchi yetu leo tupo imara kila sekta, tunaomba amani, peace Mungu leta.
Bana, big up sana kwa washikaji zangu wote ambao wanaifuatilia Chimbo la Hip Hop. Mimi naitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki wa Bongo Flava, na nipo zangu katikati ya jiji la Dar es Salaam. Hapa ni maeneo ya, nipo nyuma kidogo na maskani ya watu wa Upanga East, Upanga Coast, East Coast Team. Na uzuri ni kwamba leo tunakutana hapa Alliance de Française, watu wote wa hip hop kwa ajili ya ku release kazi maalum ambayo inakwenda kuongeza amani na mshikamano wa taifa letu. Aznas Link kwa mara nyingine tena, unajua cypher zinaendelea hizi mjini Dar es Salaam na maeneo mengine, mambo ni mengi sana mshikaji wangu. Karibu Chimbo la Hip Hop, subscribe YouTube channel yetu Chimbo la Hip Hop. Nifuate pia Instagram, napatikana kama JR Junior TZ. Humo ndani humo kuna watu wengi sana, kina Chidi Benz Chuma, King Kong mwenyewe, kina Azma Mponda, Mex Cortez, Maarifa P the MC Mawenge, Joseline na watu wengine wengi. Karibu sana, hili ni Chimbo la Hip Hop, tuongozane.
Maendeleo, watu kwenye amani wanacheka. Nchi
E bana, tumeshafika Alliance de Française na tunaenda ndani huku ndani ndo wapo kina Azma Mponda hapa. Unajua leo cypher hili cypher la kitaifa, hili hapa la kitaifa. Twenzetu wanangu, tukaone kitu ambacho kinaenda kufanyika huku ndani. Watu ni wengi sana, karibu nifate.
Libariki taifa letu, wabariki wakina mama na wajane, tuondoe tofauti zetu, wananchi tupendane, tushikamane.
Bwana vipi brother? Uko mzuka? Ehe, tumeshafika watu, tushafika. Tushafika. Hapa ndani hapa ndo watu wanapofanya mitikasi zao kama unavyoona tayari wasanii wameshavaa. Tuanze tusalimie meza kuu, tusalimie meza kuu. Meneja vipi? Uko poa?
Mungu mwema bro.
Kwa mtu ambaye anatazama Chimbo la Hip Hop sasa hivi unamwambia nini kuhusiana na project ambayo inafanyika ndani hapa?
Say the project is so huge. Project ni kubwa unajua, for the long time hip hop wamekuwa hawafanyi vitu fulani ambavyo vinasifia nchi yao na nini. Sisi tumekuwa ni watu wa kuflex beef za sisi na sisi na hapa na pale, lakini this time tumejaribu kuchange the narrative kidogo. Kwa hiyo tunazungumzia something big about our country, tunaelezea vitu gani vinapatikana hapa, tunahamasisha upendo, amani, watu kushikamana, watu kuchukuliana mizigo, yani it's all about life, kwa sababu hip hop ni maisha na tunaingia upande huo kuelewesha watu na kuambia watu that Tanzania is so good, tunaishi kwa upendo, watu tupendane na vitu kama hizo. So it's a big project kwa kweli.
Bana, meneja mwenye maneno yake lakini ndo jina lake vile vile. Mambo vipi kaka? Meneja maneno huyu mtu asingeli. Vipi baba?
Safi kabisa. Bado umeniweka kwenye singeli baba.
Wakikuona maneno haya watu wanashangaa.
Of course singeli na hip hop ni kitu kimoja, na naweza kusema ni kwamba wasanii wa singeli ambao wanajitambua wanajua kabisa kwamba singeli ni moja ya hip hop ambayo imechangamka, kwa sababu ukiangalia hata kwenye stage tukikutana kwenye show, ukiweka msanii wa Bongo Flava hapo, ukaweka singeli, ukaweka hip hop, bana, baada ya hip hop ni singeli, baada ya singeli ni hip hop, na huwa inaonekana siku zote. Yaani wewe kitendo cha kusubiri msanii wa singeli mpaka apande stamina, ujue utapigwa vitu vya hatari hapo kwenye stage. Ukisubiri sijui apande Mr Blue, yani lazima ukanyagwe. Kwa hiyo yani hip hop huwa ina nguvu yake kuna sehemu. Kwa hiyo hip hop ni singeli, na mimi kuwa kwenye hip hop ni moja ya kitu ambacho ninakipenda. Kwa hiyo ndio maana nikaenda kwenye singeli na sasa hivi nipo kwenye hip hop pia. Yeah.
Producer wa hii project anaitwa Man DVD. Huyu mzee wangu vipi? Unakimbia sana kamera lakini nimekufuma. Nimekufuma sijakufuma.
Ah, leo umenibamba bwana.
Mambo vipi mzee wangu?
Ah, kama kawaida, kama kawaida, yes.
Project zote za Aznas Link zote anazifanya Man DVD so far, yani kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Hii ina utofauti gani na ambazo zishafanyika?
It's all about Tanzania kwanza. Ngoma hii inaelezea Tanzania kwanza. Je, kuna mambo gani ndani ya Tanzania, mambo ya jinsi yanavyokwenda kwenda, lakini tunaongelea amani, upendo, mshikamano na mambo kama hayo. Tofauti na zile nyingine zilikuwa zina mada zake fulani hivi za ki hip hop sana, lakini hii iko kama kikacha. Hii ni hip hop lakini kama iko kikacha na inawalenga sana Watanzania. Yes.
Sawa, bana, tumemalizana na DVD, tunaingia ndani. Huku ndani huku, njoo. Huku ndani ndipo ambapo shughuli inapofanyika. Kama ambavyo unavyoona mtazamaji wa Chimbo la Hip Hop, Azma Mponda, Joseline, Maarifa wanatengenezwa.
Azma, mambo vipi my brother?
Safi kabisa bro, mambo ni aje?
Mzuka sana kwa watazamaji wa Chimbo la Hip Hop, tumeshaingia ndani, wanataka wajue kwa nini leo wasanii wanaonekana hivi. Joseline, my brother, mzuka.
Kwema bro. Salute kaka.
Eti kwa nini leo watu wanaonekana hivi Azma?
Leo kwanza tunafanya project ya Tanzania Kwanza. Ni project ambayo tunahamasisha uzalendo. Sisi ni Watanzania na nchi yetu ni Tanzania. Kwa sisi ndo watu wa kuisimamia Tanzania na kuisemea Tanzania. Yeah.
Very nice. Na tofauti na project ambazo tumezifanya nyuma, maana mimi tangu ya kwanza tupo behind the scene tuna shoot. Hii wewe kama CEO wa Aznas na kama msanii wa hip hop vile vile, unaona ina utofauti gani na project nyingine?
Utofauti ni mkubwa sana. Kwanza hii ni project ambayo mimi nategemea iko kwenye international standard. Unaweza ukashangaa ndo project ukashangaa inatupeleka kwenye matuzo makubwa huko. Kwa hiyo that's what we are aiming, kutangaza African culture, kutangaza lugha yetu ya Kiswahili, kutangaza utamaduni wetu, na hakika ndo lengo kubwa la hii project. Yes.
Hii miradi ya mfumo huu ilipotea muda kidogo. Unadhani kwa nini sasa hivi Aznas ndo kama wanaonekana wanaifanya? Katikati hapa ilipotea.
Ni kwa sababu sisi tumedhamiria, tuna nia ya kuhakikisha tunafanya kitu ambacho kitatuletea aueni kwenye kacha yetu ya mziki wetu wa hip hop, na tunaamini sisi ndo wenye dhamira na nia ya kuweza kuhakikisha tunaipushi ili swala kwa ukubwa, tukisapotiana na wengine ambao wana movement ambazo zina support hip hop. So ninaamini ni just wito, ni nia na kuwa na utayari. Niko na my brother hapa Joseline, ambaye mimi kwanza kufanya kazi na Joseline it's been something very good. He's a positive brother, he's a good brother, ame influence wasanii wengi, vijana, watoto. Kwa hiyo mimi kuwa nao kwenye project kama hii najisikia niko very proud of what we are doing.
Kutoka Wakali Kwanza tuko na Joseline himself, my brother.
Yeah, my brother.
My mad brother.
Asante sana. Bwana, nimependa sana maneno mazuri ameongea Azma na jambo analolifanya, huo ndo ukweli. Kwanza tuna support kazi zetu, tuna support Tanzania, tunajaribu kufanya tunachokifanya kuwafanya watu waelewe kwamba Tanzania ni kitu kingine bro. Kama hii kitu tunafanya is like tumeshirikiana wasanii wa hip hop na R&B ndani yake, mixer mixer. Lengo na nia kuonyesha vipaji vya Tanzania, kuionyesha Tanzania yetu ilivyokuwa nzuri, alafu uniqueness ambayo tunaileta kwenye video touch, watu watastuka sana the way outfits zetu zilivyo, like we love culture, we like Tanzania, we like who we are. Matata inakuwa sumu.
Una zaidi ya miaka 20 kwenye game sasa hivi. Unaizungumziaje miaka 10 au 20 ijayo? Hii project unaiona wapi? Kwa sababu tayari una foresee, una macho unaona.
Yeah, Mungu mkubwa sana. Kama unavyokuwa unafahamu kazi zetu mpaka leo zinafanya vizuri, walitubariki kuona mambo mbele sana, na namshukuru kaka yangu na uongozi mzima wa Aznas Link kwa sababu kuna mambo ambayo yanafanyika sasa hivi, kuna watu walikuwa kama wanayapuuzia au nini, lakini sisi tuko tayari 100% kusupport huu mchongo, tuna support mpaka itakuwa yeah. Kwa hiyo miaka 10 tunayoiona kama alivyoongea kakaangu, usishangae hii kazi ikaenda international ikatufungulia milango mikubwa sana, kwa sababu watu wanataka kuona vitu tofauti, kusikia vitu tofauti. Yeah, it's like that.
Haina noma. Eh bana, kwa mujibu wa director, sote inabidi tutoke kwenye set, inabidi tutoke kwenye set. Kwa sasa hapa watu ndio wanaanza kushoot. Hapa mdogo wangu watu ndio wanaanza kushoot. Kazi inabaki kila sinyo. Hebu malizana kwanza na wanangu waone hiyo miklipu.
Share kwa hakika najivunia taifa langu.
Eh bana, hapa sasa watu wanaendelea kutengenezwa waonekane Kiafrika. Huyu ni binti kutokea Arusha. Sijui ni Masai huyu. Wewe ni Masai?
Ha, mi Mkuria baba.
Ah, huyu ni Mkuria. Black Queen bana, huyu ni Mkuria na hapa anatengenezwa kiculture zaidi. Wakuria wao wanavaa vivi au huwa wanavaa vipi ile wakiwa kinyumbani nyumbani kule Mara?
Tunavaga hivi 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 hivi, utofauti kidogo sana, utofauti labda hizi painting hizi, lakini tuko same.
Okay.
Yeah.
Na kwa mtu ambaye anaitazama Chimbo la Hip Hop sasa hivi, unamwambia nini kuhusiana naye kushiriki kwenye project kama hii? Kwa sababu nadhani kwa namna nimesikia sauti ya kike ni yako tu.
Yeah. Kama unavyojua always queen is a queen representing Arachuga A Town na represent Tanzania. Kwa hiyo kama hivyo unaona nchi yangu inaniamini kama hivi na kuwepo ni kitu kizuri. Yeah.
Na unawaambia nini mashabiki zako sasa, watarajie nini? Kwa sababu ndo tayari mchongo upo hapa.
Watarajia kupata ujumbe mzuri ambao utawafanya Watanzania tuzidi kushikana na kupendana, si unajua?
We are one blood nini, so
Na kama msanii wa kike Black Queen, when it's come kwenye kuzungumzia amani, huwa unahisi na nafasi gani kwenye maisha yako kama kijana, lakini pia kwa maisha ya jamii kwa ujumla?
Ukikosa amani ya moyo au amani ya maisha au amani ya sehemu yoyote unapokaa, hiyo yani huwezi ukasurvive. Amani ndo maisha ya kitu chochote. Ndio maana unaambiwa peace of mind, yani hata ukakosa amani ya akili huwezi ukasurvive. Yeah.
True. Eh bana, Black Queen huyo. Ngoja tusogee tena, sisi tuko behind the scene ujue. Ngoja tusogee tena hapa. Tunaona tunamwona mwanetu huyu hapa, huyu Mex Cortez naye anatengenezwa hapa hapa, sisi ndo tunaendelea. Mexi, mambo vipi mwanangu?
Shwari shwari. Ngoja labda uje kwa upande huu.
Huko napo anakuja. Kwa hiyo inabidi nitafute tu sehemu ambapo kaanza mimi ndo nikae. Mzee vipi lakini?
Shwari kama kawaida.
Naona umetoka kama chifu fulani hivi, Mane Mandra.
Manimendra, Chief Manimendra. Au Igwe, ukiniita Igwe pia sawa.
Ukienda kama Igwe pia sawa. Katika minajili kama hii ambayo tuko nayo hapa mbele, ngoma kama hizi za kiutamaduni, wewe ukishiriki huwa unafilaje baada ya yani ushiriki wako katika ngoma kama hizi huwa unakupa feeling gani kama wewe binafsi?
Ni feeling nzuri kwa sababu tuna represent culture yetu ya Tanzania. Hicho ndo cha kwanza, na nchi zingine ambao wapo nje ya Tanzania wajue kwamba heritage yetu sisi, ma ancestors wametokea wapi na tulikuwa tunavaa vipi, walikuwa wanaitwa kina nani, umeona bwana. Kwa hiyo isiwe tu labda hata hilo neno Igwe ni ya Nigeria, kwa na sisi huku tuna majina yetu mengine. Kwa hiyo yeah, Uafrika zaidi na tunawakilisha culture yetu ya TZ.
Kweli. Na huwa wanasema ukitaka kuchukua Grammy vaa kitamaduni. Hivi kuvaa kitamaduni kwenye Grammy kumbe ndo huko. Unajua mimi nilikuwa natafuta kuvaa kitamaduni tukachukue Grammy.
Kwa kweli inaweza kapendeza. Diamond alivaaje hivi? Alivaa Kimasai eh?
Kimasai yeye.
Mwe na mpango huo, nikipata opportunity kama hiyo nitavaa traditional Tanzanian. Yeah.
Na ngoma kama hizi unahisi katika majukwaa ya kimataifa zinaweza zikafanya kitu eh? Kama dude likitoka kama hili Max.
Mimi nataka hata ni shoot hata music video ya, kwa sababu mimi album yangu inayofuata inaitwa Igwe. Na hiyo nyimbo ambayo bado sijashoot. Kwa hiyo rafiki yangu hapa Makeke kashanipa idea hapa ya scenes fulani za uking king wa Utanzania zaidi. Yeah man, yeah. Kwa hiyo tunawakilisha.
Very nice. Alafu kwa nini wewe wanakudisi ujibu?
Nani huyo?
Wanakudisi sana naona. Lunya kapita na wewe kaka. Lunya kakuchana.
Tusubiri hapa siku hizi mbili, labda kutakuwa na kitu.
Lakini umemsikia kwa sababu isijakuwa mimi, maana mimi ndo kila siku naonekana mpigerisha shoti. Umesikia maneno ya Lunya?
Nimesikia, nimesikia. Kwa hiyo naye atayasikia.
Lunya na yeye atayasikia maneno yako. Sawa.
Raundi hii hatuchezi ile kwa upole. Raundi hii kama tunapiga knockout kweli kweli.
Ndio.
Hatuchekei mtu.
Ndio. Bana, haina noma. Mex Cortez bana huyo anaendelea kufanya mitikasi zake kama unavyofahamu. Leo ni kuliombea taifa letu tu amani, na ukiangalia upande wa pili katika set tayari wameshaanza kuingia walimbwende kwenye set hapa, na hii ni set ya kitamaduni kabisa, ni very very iko very very cultural set kama ambavyo unavyoona hapa. Kwa hiyo kuna siku niliwahi kuambiwa kuhusiana na hawa watu wote hawa wote wana maana hapa. Kuna wakina Mzee Mkwawa hapa, kuna wakina Bibi Titi Muhammad hapa, kwa mfano Ndumba Mkomalile huyo hapo mama, umeona eh? Kinjekitile Ngwale, umeona hii Kinjekitile Ngwale, kama ambavyo nimekufahamisha, nishawahi kufanyishwa tour kwa ajili ya hizi nani hizi symbol na namna ambavyo zinazomaanisha. Kwa hiyo bado tuko hapa, naendelea kushoot, tunaendelea kuangalia kitu ambacho kinachotokea. So let's wait for the real event, for the main event, yani ile event yenyewe ndio inaenda kuanza. Endelea kufuatilia Chimbo la Hip Hop.
Yeah, kwa hakika najivunia taifa langu Tanzania, ndipo yalipoanzia maisha yangu, milima, mabonde, majabari mengi tumevuka.